Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda ametoa wito kwa wakazi wa mkoa huo kujikita katika utunzaji wa mazingira. Makonda amezungumza hayo mapema leo hii wakati akiongoza zoezi la upandaji wa miti iliyofanyika kwenye viunga vya chuo cha ualimu Patandi kilichopo wilayani ya Arumeru, ambapo pamoja na mambo mengine amesema kwamba suala la utunzaji wa mazingira ni sehemu ya maelekezo ya viongozi wa kitaifa akiwemo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango aliyemtaka kuhakikisha anasimamia kikamilifu jambo hilo.
Leo nimekuja kuungana na mama yangu kipenzi kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kusapoti serikali katika kutunza mazingira. Maelekezo ya rais wetu Daktari Samia juu ya upandaji wa miti yako wazi na kila Mtanzania anajua.
Unatazama Global TV.
Lakini la pili, maelekezo ya makamu wa rais alipokuja hapa, nilikutana naye tarehe 11, akaniambia nataka Arusha muongoze kwa kupanda miti.
Unatazama Global TV.
Dr. Philip Mpango alisema hayo kwa sababu anajua hata hizi mvua zinazonyesha, baadhi ya maeneo mengine ambayo yanatupatia mmomonyoko wa udongo ni kutokana na watu kukata miti. Lakini hali ya hewa tulionayo hapa Arusha inachagizwa kwa kiwango kikubwa sana.
Unatazama Global TV.
Kwa hiyo niwaombe wadau wote wa mazingira tujipange kuandaa kampeni maalum ya kumfanya kila mwana Arusha apande mti. Ifike hatua wewe kijana tukuulize, miti yako iko wapi?
Unatazama Global TV.
Kwa kuwa hii miti tunaotumia ni miti ya mababu zetu walipanda, sisi ya kwetu iko wapi? Kama kila mtu akipanda mti, si tu kwamba utaendeleza mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia utakuwa na ufahari wa kujua na wewe kuna jambo ulichangia. Hasa mtu kuku huwezi kufuga, ng'ombe huwezi kufuga, mbuzi hufugi, nyumbani hela uleti, hata kupanda mti na penyewe huwezi. Pili ni jambo la usafi. Kwa kweli tunatia aibu, na hii aibu lazima wote kwa sauti moja tuikatae. Jiji letu ni taswira ya taifa letu duniani. Wageni wa mataifa mengi wanakuja hapa Arusha. Tukiwa wachafu wanatangaza duniani ya kwamba Watanzania ni, tukiwa wasafi wanatangaza ya kwamba Tanzania ni wasafi. Niwaombe sana wana Arusha kwa unyenyekevu mkubwa, sasa kila mmoja awe balozi wa mazingira na kuhakikisha tuna mazingira mazuri yaliyo safi na salama.
Makonda pia ameeleza kuwa kuna uwezekano kama mkoa kufikiria kuchukua kampuni ya usafi kutokea Jeshi la Kujenga Taifa kwa maana ya JKT kwa ajili ya kufanya usafi katika jiji la Arusha.
Tuchukue kampuni ya usafi ya JKT ije iwe inafanya usafi kwenye jiji letu la Arusha. Sasa wale wakija watafanya kazi kubwa tatu. Cha kwanza,
Unatazama
watafanya usafi na ukitupa taka watatusaidia kukupeleka sehemu sahihi ya watu wanaofanana na wewe kukaa. Lakini jambo la pili, miti watakayoipanda watailinda, kwa sababu tunao tabia kwamba mwenzako kapanda miti au kapanda nyasi, wewe unapita tu pale.
Unatazama Global TV.
Wale watasaidia kulinda. Lakini la tatu, watashirikiana na polisi wetu kwa sehemu ya polisi jamii, tuondoe vibaka wanaopora pochi za kina mama, wanaokabakaba watu kwa mtaani, ili tuhakikisha kwamba jiji letu linakuwa salama salimini. Najua hapa wote mnampenda Daktari Samia, tumuombeeni na tumuunge mkono. Faraja ya kiongozi yoyote ni wana watu unaowaongoza kuendelea kukupa sapoti unapofanya kazi njema kwa ajili yao.
Amekuwa mstari wa mbele na Arusha ameipenda sana. Hivi tunapoongea anatujengea uwanja, katoa bilioni 286. Na mwaka 2027 tutakuwa na mashindano makubwa ya mipira katika nchi zetu za Afrika, na Arusha imeteuliwa kuwa mojawapo ya mwenyeji wa mashindano hayo. Ndio maana nasema lazima tujipange kama mkoa, lazima tujipange kama wananchi kuhakikisha kwamba kabla 2027 mambo mengi yamekaa nini, wasije wakamiminika wageni hapa hata hatueleweki. Rais ameshafanya, wajibu uliobaki ni wa kwetu sisi kumuunga mkono kwa vitendo. Asanteni sana na Mungu wangu awabariki.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.